Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ni kipindi hewani darsa ya Bulughul Marami kupitia hapa Kishki TV, tukiwa nami Hamza Ramadhani Yahya. Ni kuombe kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi biidhnillahi tabaraka wa taala, tutastafidi wote kwa pamoja kupitia ahadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kitabu chetu cha Bulughul Maram. Na leo ni kudokezee tu, tumefika hadithi nambari 144 ambayo tutaisoma hivi punde na kisha tutaitafsiri na kuitarjama kwa lugha ya Kiswahili na kufafanua ufafanuzi mbalimbali ambao wametupatia wana wachuoni wetu wa dini ya Kiislamu. Kama kawaida yetu huwa tunaisoma hadithi na kisha tunaitarjama. Ni kuombe ndugu mtazamaji, tuisome hii hadithi kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Mahdhurata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama 'allamahu al-adhana fadhakara fihi at-tarji'a. Akhrajahu Muslim, walakin dhakara at-takbira fi awwalihi marratayn faqat. Rawahu al-khamsatu fadhakaruhu murabba'an. Hadithi ya nambari 144 kutoka kwa Abi Mahdhura, raza Allah ziwe juu yake. Hakika ya Nabii wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, amemfunza adhana na akataja ndani yake kurejelea, tarjii, kuyatamka maneno kwa kuyarudia rudia. Akhrajahu Muslim, ameifanyia takhrija hadithi hii al-Imam Muslim, na lakin ametaja takbira mwanzoni mara mbili peke yake. Ameipokea hadithi hii al-khamsa fadhakaruhu murabbaa, wametaja kuwa ni mara nne. Daraja la hadithi hii, alhadithu shadhu bidhikri takbiri fi awali al-adhan marratayn. Hadithi inakuwa ni shadh kwa kutaja adhana mwanzoni mwake maneno ya takbira kwa kusema Allahu akbar Allahu akbar mara mbili tu peke yake. Faqad rawahu al-Imam Ahmad wa ashabu sunan al-arba'a arba takbirat. Wameipokea hadithi hii hii ikiwemo al-Imam Ahmad na wanawachuoni wa sunan, maimamu wa sunan, kwa kuleta takbirati mara nne. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara nne. Qala Ibn Abd al-Barr التكبير أربع مرات في أول الآذان هو المحفوظ من رواية الثقات. Takbira kwa kuleta matamshi ya takbira mara nne, adhana kwa kuleta takbira mara nne ndiyo iliyohifadhiwa na wapokezi wenye sifa ya kuwa ni mathiqa. Min hadithi Abi Mahdhura wa min hadithi Abdullah bin Zaid, kutoka kwa hadithi ya Abi Mahdhura na pia hadithi ya Abdullah ibn Zaid. Wa fi talkhis حديث عبد الله بن زيد بتربيع التكبير في أوله هي قصة مشهور. Hadithi ya Abdullah bin Zaid ambayo ina takbirati mara nne mwanzoni mwake ni kisa mashuhuri mno kilichopokelewa kuhusu adhan. Rawahu Abu Daud wa sahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Wa tarbi' amalun ahlu Makkah, na kurejelea matamshi ya Allahu Akbar Allahu Akbar mara nne nne ndiyo jambo ambalo ni linafanywa kazi na wakazi wa Makkah. Wa hiya majma'ul muslimina fi almawasim, ndiyo mkusanyiko wa Waislamu wote duniani Katika misimu ya hija na umra. Walam yankir dhalika ahadu min as-sahaba. Kuanzia enzi hizo takbira inarejelewa mara nne nne pale Maka, hakuna yeyote katika maswahaba wa Mtume swalla sallam ambao waliwahi kupinga namna hiyo ya adhan. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a anasema yaqulu al-muadhdhinu kulla takbiratain binafsin wahid, anasema muadhdhin katika kila takbira mbili kwa namna hiyo hiyo moja. Kuna maneno ambayo yametumika katika hadithi hii, fihi tarji', raja'tu al-kalam wa ghayruhu ay raddatuhu. At-tarji' maanahu at-tikrar wa taraddud, kurudia rudia kitu. Wa tarji'u fil adhan, na tarji' iliyokusudiwa katika adhan maanahu tardidu shahadataini marrataini, kurudia shahada mbili kwa kutamka mara mbili. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, mara mbili. Alula bi khafdhi saut wa thani bi raf'ihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ya kwanza inakuwa ni kwa sauti ya chini kidogo, alafu ya pili inakuwa unapaza sauti zaidi kwa ajili ya kuwafikishia watu walio mbali zaidi. Mafunzo gani sasa tunayapata kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anna Aba Mahdhura huwa ahadu muadhinai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li ahli Makkah almusharrafa. Abi Mahdhura ni moja ya waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Maka mtukufu. Mashruiyat ta'limi al-adhan liljahili bihi. Pia kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapata mafunzo, tunapaswa kama tunataka kumweka mtu awe ni muadhini wetu, awe anatuita kwa ajili ya sala au salawati al-khams, tunapaswa tumfunze huyo mtu au awe anajua hiyo adhana yenyewe. Atarji'u warada fi hadithi adhani Abi Mahdhura walam yarid fi adhani Bilal wa Abdullah ibn Ummi Maktum. Kukariri kariri au kurudia rudia matamshi yale ya adhana yamepokelewa kwenye hadithi ya Abi Mahdhura, kitu ambacho hadithi ya Bilal na Ibn Ummi Maktum hayana kurudia rudia. Wa fi mithli hadha yustahabu an yu'tiya bihi ahyanan fa fi dhalika i'malu as-sunnati kulliha. Ukiona mapokezi yamekuja, kuna sehemu jambo linafanyika kwa idadi kadhaa, alafu kuna sehemu inafanyika kwa idadi kadhaa, basi hii yote inafanyiwa kazi. Unaweza ukaleta siku moja aina hii, siku moja ukaleta aina hii. Nitolee mfano huu wa adhan kwamba kuna mapokezi ya Bilal hayakuwa ni yenye kurudia rudia, lakini mapokezi ya Abi Mahdhura ni yenye kurudia rudia. Hili lipo hata kwenye vipengele vya udhu. Kuna mahala Mtume swalla sallam amekosha kila kiungo mara tatu tatu, kuna mahala amekosha mara mbili mbili, kuna mahala amekosha mara moja moja. Hizo zote ni riwaya na ni mapokezi sahihi, kwa maana kuna muda unaweza ukachukua udhu wako kwa kukosha kila kiungo mara tatu tatu, na kuna muda unaweza ukachukua udhu kwa kukosha kiungo mara mbili mbili, na kama ambavyo pia unaweza ukachukua udhu wako kwa kukosha mara moja moja, kwa sababu yote haya ni mapokezi sahihi, hayana shaka ndani yake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, madhhabu ahli al-hadithi wa man wafaqahum huwa tawsigh kulli ma yathbutu 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Madhhabu ya wapokezi wa hadithi au watu mabingwa wa hadithi ambao tunaitwa madhhabu ahlul hadithi, wao wanaonelea kuafikiana na kufanyia kazi kila jambo lililothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yakrahuna shay'an min dhalik idha tanawwa'at sifatihi, wao hawakereki na chochote pale ambapo kimekuja kitu kwa aina mbili tofauti na zaidi, kama hivi kwenye mapokezi ya adhana kwa Abi Mahdhura imepokelewa kwa kurejelea takbira mara nne, kwa hadithi ya Abi Huraira Bilali na Ibn Ummi Maktum hakuna hiyo kurudia rudia. Kwa hiyo mapokezi au madhhabu ya ahlul hadithi wao wanaona Ni kheri tufanyie yote kazi. Kal adhan wal iqama wat tashahudat, kama ilivyokuja katika adhan na iqama na ile tahiyatu zilizopo katika tashahudat wal qiraat fi man tamami ittiba'i sunna au yaf'ala hadha taratan wa hadha taratan fahadha aslu lil imami Ahmadi mustamirun fi jami'i sifati al ibadati aqwaliha wa af'aliha. Hivi ndivyo ilivyo hata kwenye tashahudat, tahiyatu zile za sala, qiraati zile zinazopatikana katika visomo vya Qur'ani, famin tamami ittiba'i sunna, hiyo yote ni katika ukamilifu wa kuifuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yafala hadha taratan, unaweza ukafanya hii mara hii na mara nyingine ukafanya aina ile na mara nyingine ukafanya aina hii ambayo pia imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo asili ambayo msimamo huu anao al-Imam Ahmad na anaendelea nao, wanaendelea nao katika sifa zote za ibada, za matendo na za maneno. Tunachojifunza kingine kupitia hadithi hii, istihbabu an yakuna almuadhin hasanu saut, ni sunna na ni vyema na ni jambo zuri, ni jambo jema muadhini awe ni mtu ambayo ana sauti nzuri ya kuvutia. Eiwa, ili aweze kwanza ni nzuri, alafu pia awe ana sauti yenye kupaa kiasi ambacho itawafikia watu wa mbali. Unaweza ukawa na sauti nzuri lakini ni hafifu, dhaifu, haina power ya kuweza kuwaita watu. Jamilul ada, pia sio tu uzuri wa sauti na ni mzuri wa kuyatamka matamshi ya adhana vizuri. Jambo lingine tunalojifunza, mashru'iyatu tarji', ni sheria kurudia matamshi ya adhan, wadhalika bilitiyani bishahadataini khafidha bihima sautah thumma i'adatihima bisautin murtafi'. Nayo ni kwa kutamka shahada mbili kwa kushusha sauti, kwa kuanza na sauti ya chini mwanzoni mwa tamko la kwanza, alafu kisha ukilirudia tena unapaza sauti zaidi. Atakbiru marratani fi awwali al-adhani fi al-adhani Abi Mahdhura, takbiran mara mbili katika adhana ya Abi Mahdhura. Ama fi adhani Bilal fa arba, ama katika adhana ya Bilal ni mara nne. Wa huwa alladhi talaqahu Abdullah bin Zaid fi manamihi, na hii ndiyo ile ambayo alipokea Abdullah bin Zaid katika ndoto zake. Yakhtalifu adhanu Abi Mahdhura an adhan Bilal biadadi jumalihi, inatofautiana kidogo adhana ya Abi Mahdhura na adhana ya Bilali kwa idadi ya matamshi, kwa sababu huku yanarejelewa mara nne nne kwa Bilal, huku yanarejelewa mara mbili. Abi Mahdhura min Bani Jumah min Quraish. Abi Mahdhura huyu ni katika ukoo wa Jumah Quraish. Kana baada fathi masibiani Makka, yeye alikuwemo pamoja na vijana wadogo walio silimu na walioingia katika Uislamu baada ya kufunguliwa mji wa Maka kuwa ni mji wa Kiislamu. Yahkuna al-adhana istihzan, wakiwa wanaisoma adhana kwa kucheza, kama mchezo. Fasami'ahu nabii sallallahu alayhi wasallam faajabahu sauta, mtume akamsikia wakati anacheza akitoa adhana, kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahishwa na sauti yake na fadaahu wa allamahu al-adhan, akamuita kisha akamfunza vizuri adhan. Fakana muadhina ahli Makka, akawa huyu kijana ndiyo muadhini wa wakazi wa Makka katika msikiti wa Makka, wa Bilal muadhinu ahli al-Madina, na Bilal akiwa ni muadhini wa watu wa Madina tokea ilivyoshuruhishwa adhan. Ndugu mtazamaji, ni kuombe twende mapumziko sekunde chache, alafu kisha turejee tena mimi na wewe tuweze kusoma tena hadithi nyingine ili tuweze kupata faida inayofuatia biidhnillahi tabaraka wa taala.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, kama ndio kwanza unaungana nasi, basi ni kipindi hewani cha darsa ya Bulughul Marami, na jambo lifuatalo ni kwamba tutasoma hadithi nyingine mpya, ni hadithi nambari 145 katika mfululizo na mwendelezo wa darsa letu hapa hapa Kishki TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala umira Bilalu an yushaffi'a al-adhana wa yutira al-iqama illa al-iqama, yani illa qad qamati as-salatu, muttafaqun alayhi wa lam yadhkuru Muslim al-istithna. Walin-Nasa'i amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Bilalan. Kutoka kwa Anas, Allah awe radhi naye, amesema aliamrishwa Bilali kuleta matamshi ya adhana kwa shufaa na pia afanye witiri katika maneno ya iqama. Inamaanisha anaposema qad qamati salah, qad qamati salah, muttafaqun alayhi. Walinasai amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Bilal, amemwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Bilal. Umira Bilal bidhammi alhamza ala sighati almajhul, neno limekuja umira kwa kuweka dhamma harfu hamza kama vile anayeamrisha hajulikani. Warajihu inda alusuliyin anna al-amra al-amiru huwa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, qala al-Karmani as-sawabu annahu marfu'un. Aliyestahiki kuwa ameamrisha hapa, na ndivyo ilivyo katika ilmu ya usulul fiqhi. Masahaba mara nyingi wanasema umira, kunna nu'mar, kunna nu'mar kadha, huwa mara nyingi hawataji, lakini la shaka aliyokuwa anawaamrisha ni Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake. Na hivi ndivyo alivyosema mwanawachuoni Al-Karmani, as-sawabu annahu marfu, iliyo sahihi maneno haya yanaegemezwa kwa Mtume moja kwa moja. Yushaffi'a, yuqalu shafa'a al-adada yashfa'uhu shaf'an ay sayyarahu shaf'an shuf'an. Shafa'a ni inasemwa shafa'a al-adad, amefanya idadi shufa, kwa maana amejalia shufan zawjan, yani kuwa na pea. Wal maana adafa ila alwahid akhar, ameongezea moja kingine kuwa ni viwili. Wa ila rakaati ukhra fasara shafan, na kwenye rakaa nyingine ikawa shufa, kutoka kwenye moja kaongeza nyingine zikawa mbili. Yutira yuqalu autara yutira itaran jala shafa witran, ni kujalia shufa kuwa ni idadi ya witiri ambayo haigawanyiki kwa mbili. Wa autara aliqama, na akajalia iqama kuwa ni witr, jala jumaliha witran wal witru mufrad, na amejalia maneno yake kuwa ni witri. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mafunzo gani tunayapata kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alhadithu marfu'un ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwanza hadithi hii la shaka maneno yake yatarejea ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadha ta'bir ani sahaba fi hukmi rafi, ile maelezo ya sahaba aliamrishwa Bilal, ina maana kwamba aliyomwamrisha ni Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake. Lianna al-amira wan-nahi huwa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu aliyokuwa anawaamrisha na kuwakataza alikuwa ni Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake. Istihbabu shufai jamii al-adhan, ni sunna kuyaleta matamshi ya adhana kwa idadi ya shufaa. Wadhalika liajli an tukarrara jumaluhu, hivyo ni ili ipatikane kurudiwa rudiwa matamshi yake. Fayasmauha albaidun, ili wapate kusikia ile adhana walio mbali zaidi, liilamihim bidukhuli waqti sala, ili kuwafahamisha na kuwajulisha na kuwahabarisha kuwa jamani, huku tayari umeshaingia wakati wa ibada ya sala, na fanyeni maandalizi ili tuweze kushiriki pamoja kuswali swala ya jamaa. Istihbabu witri al-iqama wal-itiyani bijumaliha mufradan, ni sunna kuyafanya matamshi ya iqama witiri kwa maana moja moja, liannaha liilami alhadirina biiqamati sala fala tahtaju ila tikrar au takrir, kwa sababu adhana tofauti yake unawaita walio mbali, ama iqama unawafahamisha hawa ambao tayari wameshahudhuria msikitini na wanataka sasa wasimame ili wapange safu tuswali jamaa. Haina haja kupaza sauti kwa sababu unaoongea nao uko nao pale pale, na haina haja ya kurudia rudia kwa sababu pia unaoongea nao uko nao karibu. Adhana tunarudia rudia, huenda anaweza sikie tamko la mwanzo vizuri, ukirudia tamko la pili akafahamu. Kwenye shahada nayo hivyo hivyo, hayya ala salah hivyo hivyo, hayya ala falah hivyo hivyo, mpaka adhana inakamilika. Unakuta jumuiya yote ambayo imezunguka msikiti imeshapata ujumbe wa adhana, na kwa kuwa umerudiwa rudiwa. Ama iqama ikitamkwa mara moja moja itakuwa ndio munasaba, kwa sababu wakazi au wahusika ambao wanapaswa wasimame tayari wamo humo humo msikitini na wameshahudhuria ndani ya msikiti. Istihbabu tikrar au takrir qad qamati sala fil iqama, ni sunna kurudia rudia qad qamati sala, neno lenyewe qad qamati sala, liannaha almaqsudu min aliqama, kwa sababu ndio hilo ambalo limelengwa kuambia watu jamani, sala tayari, sasa tusimame tuswali. Fasara lihadhihi aljumal mazidun inayatan wa ihtimam, haya matamshi yakawa yanaongezewa kwa kupewa umuhimu zaidi. Yukhadhu min alhadithi istihbabu tikrar au takrir alashya alhamma anin nas ala nnas. Kwa hadithi hii tunapata umuhimu wa kukirudia rudia kitu muhimu kwa watu, idha lam yasma'uha fil awwal, pale ambapo utahisi mwanzoni ulivyozungumza hawakukusikia. Kwa hiyo wakati unazungumza kitu cha muhimu, si vibaya ukakirudia mara mbili mbili kulingana na umuhimu wa kile kitu na kulingana na kwamba hawa watu wanapaswa wakisikie vizuri na wakielewe. Liyau wayastawibuha, ili wakizingatie na wakielewe. Sawaun fil khutabi, hata kama ni kwenye hutuba za Ijumaa, hutuba za Idi, hutuba kadha, au dars au darasa msikitini, darasa kama hivi kwenye vyombo vya habari kama hivi, au ghairi dhalika min mawatini al-irshadi wa ta'lim, au maeneo mengineyo kama mashuleni, madarasa, vioni, chuoni kule. Huko tunarudia rudia mambo muhimu ili wale ambao tunaongea nao waweze kutuelewa na kufahamu kile ambacho kinazungumzwa. Waqad jaa fi sahih al-Bukhari min hadithi Anas qala, imekuja hadithi kwa Imam Bukhari, hadithi aliyosimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'idu al-kalimata thalathan lita'qula au lita'aqala minhu. Alikuwa anapenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudia kitu mara mbili mara tatu ili wapate kukizingatia watu kile anachokizungumza na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine ndugu mtazamaji, ambacho tunajifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahsanu istidlalin ala jawazi tafaut jumal al-adhan. Uzuri wa kutolea dalili wa kujuzu kutofautiana matamshi ya adhan ma baina adhan Bilal wa adhan Abi Mahdhura, ukilinganisha na adhan aliyokuwa na iadhini Bilal na adhan aliyokuwa na iadhini Abi Mahdhura kule Maka. Huwa anna hadha al-adhan yunada bihi kulla yawma khams marrat, Na hii ni adhana ambayo ilikuwa inanadiwa kila siku mara tano, ala a'la makani, sio sehemu ya kujificha uvunguni, la, sehemu ya juu kabisa, ili watu wapate kusikia ujumbe hulo. Wayujibu almuadhdhinu almuslimuna kulluhum, na muadhini anaitikiwa na Waislamu wote. Zamanu sahaba, enzi za masahaba, thumma tabi'in, tokea enzi za masahaba, kundi lote lile la masahaba hawakupinga kumpinga Bilali wala hawakupinga kumpiga Abi Mahdhura. Wama hadha lam yadhkuru ikhtilafu bainahum fi jawazi al-amrayn, hakuna pahala kuliko nukuliwa kwamba adhana hii bana kuna moja ya masahaba alipinga, au hii kuna moja ya sahaba aliweka comment kwamba hii inatakiwa iwe hivi akarekebisha. Hapana, hii ni kuonyesha kwamba ya mapokezi yote mawili, kwa kuwa ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika hadharani, linafanyika kwenye hadhira ya wasomi, kwenye hadhira ya maswahaba, kwenye mbele ya masikio yao, na wao wanahudhuria msikitini, hakuna aliyokosoa wala hakuna aliyopinga wala hakuna aliyo doubt. Inaonyesha kwamba mapokezi yote hayana shaka ndani yake na itaendelea kufanyiwa kazi ila qiyami saa, hadi kusimama kiyama. Hii ndiyo elimu na haya ndio mafunzo yanayohusiana na adhana ya Abi Mahdhur na adhan ya Bilali radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Na hii ni ubora wa ibada ya adhana. Ni kuombe ndugu mtazamaji, fuatilia kipindi chetu kila siku ya Jumatano, wakati ni baada la asiri saa 10:30 hewani unakuwa tayari. Kana kama hauja subscribe, basi ni kuombe subscribe channel yetu ya Kishki Online TV, na pia ulike kama ni kulike, na mbali na hivyo unaweza ukatuma linki hii kwa ndugu na jamaa ili hii faida iweze kuenea huku na kule. Addalu ala alkhairi kafailihi, aliyemuonyesha mwenzake kheri anakuwa anaandikiwa ujira kama yule aliyefanya. Kwa wewe uliompelekea mwenzake link akawa amepata hii darsa na mwingine na mwingine, basi ufahamu kwamba unaandikiwa thawabu ya yule atakayesikiliza kwa kuwa wewe umemfikishia, na atakapotekeleza kila atakapotekeleza pia na wewe unapata thawabu na ujira, na hii inakuwa ni kujiwekea akaunti kwa Allah tabaraka wa taala ya kheri. Mambo mangapi ambayo tunayasambaza katika mitandao ya kijamii ambao ukirudi nyuma kuyapembua na kuyapekua tunakuta kwamba hayana umuhimu, na kama yana umuhimu basi sio ule muhimu mkubwa sana kama ilivyo hii darsa ya Bulughul Marami ambayo ndio tunapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo ya ibada ya swala ambayo ndiyo kiini cha maamali zetu. Kama swala itakuwa ni njema, basi amali zingine zote ndizo zitaangaliwa. Ikikutwa swala haijakamilika wala haijatamatika, basi amali zingine haina haja kutizama. Kwa hiyo utakuwa umefanya jambo kubwa sana na utakuwa umechangia katika dini yako mchango mkubwa sana, kile kitendo cha wewe kumfikishia mwenzako ujumbe huu na yeye akawa ni mwenye kushiriki katika darasa hii. Wa ila huna aqul nasalullah tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu wa an yuwafiqana lima yuhibbuhu wa yardah wa an yulbisana libasa sihhatan wal afiya nahnu wa walidina wa walidi walidina wa auladina wa ahlina wa kullu man lahu haqqun alayna wa kullu man lana haqqun alayhi wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.